Hili ni tukio la kihistoria kwa vile tunashuhudia kutiwa saini kwa mkataba wa mdhamini mkuu mpya au mdhamini mkuu wa kwanza wa kombe la shirikisho, title sponsor. Nikisema wa kwanza na maana ilikuwa tunamuita Azam Sports Federation Cup. Azam ni broadcaster ana broadcasting right, lakini kwa sababu ilikuwa hatujapata mdhamini tuliendelea kumpa hiyo nafasi apate favor kwa sababu yeye ndo ambaye alikuwepo wakati ule. Lakini kwa toka tumeingia sisi CRDB ndo anakuwa mdhamini wa kwanza wa kombe la shirikisho. Leo ndio tunahitimisha mchakato wa mazungumzo kati yetu TFF na benki ya CRDB ambao ulichukua muda mrefu, lakini pia kuendeleza ahadi yangu ya kuongeza wadhamini katika mpira wa miguu nchini. Nawapongeza benki ya CRDB chini ya mkurugenzi mtendaji wao Abdulmajid Nsekela kwa kuwa wadhamini wakuu wa kwanza wa kombe la shirikisho, hivyo kufanya kazi na TFF kwa azma ile ile ya ustawi wa mpira wa miguu nchini. Thamani ya mkataba huu kama alivyoongea mkurugenzi kwenye hotuba yake iliyotangulia ni shilingi za Kitanzania bilioni 3 225 milioni. Hapa ni bila ongezeko la kodi ya thamani ambayo asilimia 18. Alitaja 0.7 kwa sababu aliongeza na kodi ya thamani.